Maisha yetu ni kwamba tunachelewa sana kufanikiwa, ni kwa sababu tunajaribu jaribu vitu ambavyo havifanyi kazi. Malezi yanaanza na kujua huyu mtoto ni nani. Ni vigumu sana kuweza kumsaidia huyu mtoto kwa sababu kipaji ni kama mbegu. Gharama tatu ambazo unapaswa kulipa kama mzazi ili kuharakisha mafanikio ya mtoto. Ukiangalia kwenye maisha yetu ni kwamba tunachelewa sana kufanikiwa, ni kwa sababu tunajaribu jaribu vitu ambavyo havifanyi kazi. Leo nimeshika hiki, kesho nimeshika kile, kesho nimeshika hiki, kesho nimeshika hiki. Katika kujaribu jaribu tunajikuta tumetumia miaka mingi sana kuja kuingia kwenye mfumo rasmi ambao unatufanikisha. Sasa hizi ni gharama tatu ambazo kama utazilipa kwa uaminifu, ni rahisi sana huyo mtoto wako kufanikiwa kwa haraka kuliko kawaida. Gharama ya kwanza ni kuwekeza muda kugundua kipaji cha mtoto. Malezi yanaanza na kujua huyu mtoto ni nani, ili ujue ni kitu gani ambacho unakilea. Usipojua huyu ni nani, hautajua kitu gani unakilea. Kwa hiyo anza kwanza kufahamu, ndipo huyo mtoto ujue ni vitu gani ndani yake unapaswa kuvikuza, kwa sababu hivyo ambavyo utavilea ndiyo itakuwa ni nyenzo za kumsaidia huyu mtoto kuweza kutembea kwenye ndoto yake. Kwa hiyo inahitaji uwekezaji wa muda, inahitaji kumfuatilia mtoto hatua kwa hatua, inahitaji kutokuwa busy, inahitaji kutenga muda ili uweze kumjua kwa kina huyu mtoto ni nani. Ukimjua tu vizuri, hiyo ni gharama ya kwanza, unakuwa umefanikiwa kumlea mtoto. Wanasema ya kwamba usipojua makusudi ya kitu utakitumia vibaya. Gharama ambazo unapaswa kulipa kama mzazi ili kuharakisha mafanikio ya mtoto. Tunachelewa kufanikiwa kwenye maisha kwa sababu ya kujaribu jaribu vitu vingi sana ambavyo havifanyi kazi. Leo tunajaribu hiki, kesho tunajaribu kile, kesho tunaacha hiki, tunarukia kitu kingine. Tunakuja kushika njia au kukaa kwenye mstari wa maisha yetu, tumepoteza miaka mingi sana ya kuishi kwetu. Sasa kama mzazi, kama utalipa gharama hizi kwa uaminifu, utakuwa umeharakisha mafanikio ya mtoto wako kwa kasi kubwa sana. Gharama ya kwanza ni kuwekeza muda kujua mtoto ni nani. Usipowekeza muda wa kutosha kujua mtoto wako ni nani, utalea kitu kingine kabisa ndani ya huyu mtoto. Kwa unahitaji uwekezaji wa muda, inahitaji utulivu wa kina sana kufuatilia mtoto wako huyu, kujua kipaji chake. Ukijua kipaji chake ni nani, ni rahisi sana huyu mtoto kumkuza. Usipoelewa hicho kitu, ni vigumu sana kuweza kumsaidia huyu mtoto, kwa sababu kipaji ni kama mbegu. Usipokigundua na kukiweka katika mahali sahihi, hicho kipaji kitapotea. Kwa hiyo ni lazima uwe intentional, uwe na mikakati madhubuti kabisa kwa mtoto huyu. Kwa mfano, jiulize maswali mwenyewe na ujijibu. Je, huyu mtoto baada ya miaka 5 nataka nione nini ndani yake? Baada ya miaka 10 nataka nione nini ndani yake? Na hicho kitu ambacho nataka nikione ndani ya huyo mtoto, napaswa nifanye nini sasa hivi ili baada ya hiyo miaka 5 huyu mtoto awe hivi ambavyo ninataka awe. Usipofanya hivyo, mtoto atakuwa tu kwenye umri, lakini ndani hamna kitu. Baada ya hiyo miaka 5 utashangaa yuko vile vile. Kwa matokeo unayoyataka baada ya miaka 10, anza kuwekeza sasa hivi. Ukilipa gharama hiyo kwa uaminifu, umemsogeza mtoto mbali sana kimafanikio kuliko yeye mwenyewe akianza baadaye kuja kujitafuta. Gharama ya pili ni kutafuta na kumweka katika mazingira rafiki ya ndoto yake. Watoto wana ndoto za aina mbalimbali. Ukiwafuatilia utagundua ya kwamba kabisa huyu mtoto ni wa hapa na huyu ni wa hapa. Sasa ndoto ya mtoto au kipaji cha mtoto ni kama mbegu. Ukiweka katika mazingira rafiki inastawi na kuzaa matunda. Ukiweka katika mazingira yasiyo rafiki italiwa na wadudu, itadumaa au itakufa. Ndivyo alivyo hata mtoto. Kwa hiyo kama mzazi unahitaji kulipa gharama hiyo kwa makusudi kabisa, kutafuta mazingira rafiki, kumweka katika mazingira hayo ili huyo mtoto aweze kustawi. Hiyo ni gharama, itakudai muda, itakudai pesa, itakudai kujihusisha na watu wengine ili ujue ndoto hii Inahitaji mazingira gani? Unaweza kukuta ni mtoto ana kipaji kipya kabisa ambacho kwenye mazingira yako hakuna mtu ameshawahi kufanya hicho kitu, hakuna wengine ambao unaweza hata ukaangalizia au ukaigilizia ili uweze kumwelewa. Ni ndoto mpya. Sasa inakuhitaji muda mrefu kuwekeza mpaka hiyo ndoto ije istawi. Na ndoto nyingine zinaweza kuchukua miaka 10, miaka 15 mpaka uanze kuona matunda. Sasa hiyo miaka yote ni wewe mzazi unakuwa unawekeza na kuwekeza na kuwekeza. Sasa fikiri kama ni ndoto ya miaka 10, yeye ndo ameanza kugundua ndoto yake au kipaji chake na miaka 30. Maana ataanza kuona matunda na 40. Lakini kama ungeweza kugundua kipaji chake ana miaka 5, ukawekeza hiyo miaka 10, maana atakapofikisha tu miaka 20 tayari kipaji chake kiko kwenye global market, kiko kwenye ngazi za kimataifa na analipwa kwa kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo wekeza muda wako wote. Kwa kila mtoto tunalipa gharama sawa sawa na hiyo hiyo. Utawekeza miaka yako yote kuhakikisha unatafuta mazingira rafiki, unamweka kwenye hayo mazingira rafiki na unafuatilia ukuaji wake katika hayo mazingira hatua kwa hatua. Mbegu mbaya unatoa, mbegu nzuri unapalilia, kitu kisichofaa unakiondoa, kitu kizuri unakiweka, ili mtoto aweze kustawi katika ndoto yake. Gharama ya tatu ni kutafuta walezi sahihi waweze kumsaidia mtoto wako kuwa yule mtu ambaye anataka awe. Hautaweza kulea ndoto zote wewe binafsi. Kuna maeneo mengine hautakuwa na ujuzi unaostahili ili kuweza kumshape au kumnoa huyo mtoto akae katika standard ambayo inatakiwa. Hapo itakulazimu kukutana na walimu wengine, itakulazimu kupata mentorship za watu wengine ili waweze kumkunja yule mtoto, kumshape yule mtoto awe katika kiwango ambacho kinaweza kikaleta faida katika jamii, kwake yeye mwenyewe na kwa familia ambayo inahusika. Kwa hiyo hapo itakulazimisha kuingia gharama kutafuta walezi sahihi ambao umejiridhisha kwamba tabia zao zinastahili kupewa, wanastahili kupewa mtoto wako. Ukishajiridhisha unamweka hapo huyo mtoto hatua kwa hatua, na ulezi wa watoto unaweza kuchukua miaka 4, inaweza kuchukua mwaka mmoja, inaweza kuchukua miaka 5, ili kuhakikisha tu anafikia ukomavu au mastering ya ile gift yake au ya kile kipawa alichonacho ili aweze kustawi. Usipopata mtu wa aina hiyo, huyu mtoto anaweza kafika mahali kile kipawa kikamlemea akashindwa kukibeba, au akifika mahali ile ndoto au kile kipaji baada ya kumsaidia kikamharibu kuliko kumsaidia. Kwa unahitaji walezi ambao wanamsimamia na kumuongoza hatua kwa hatua, kumshape na kumnoa ili aweze kukaa vizuri. Hizo ni gharama tatu ambazo kama utazilipa kwa uaminifu, mtoto wako ni haraka sana kufanikiwa katika maisha yake. Hata subiri miaka 50 ndo aanze kuona mafanikio. Hata subiri miaka 60 aanze kustaafu ndo anaseme nashukuru Mungu nimejenga nyumba, nashukuru Mungu nimenunua gari. Akiwa amestaafu atafanikiwa mapema sana katika maisha yake. Ninajua kuna vitu ambavyo utakwenda kuanza sasa hivi kuvitekeleza. Niandikie hapo chini kitu gani utakwenda kuanza nacho, nami nitafuatilia na kushauri zaidi. Asante.